Station nipo na mzee wangu Chembela, nimekuja kupata maoni yake mawili matatu kuhusu mzozo mzito ambao umezua jana marefa wa nje kumaliza dabi ya Kariakoo. Hii kwake ni vipi kwa maoni yake? Marefa wetu wanashindwa kuamua kutafsiri sheria 17 au ni utaratibu wa kafu mpya kama ilivyokuwa kule kwa wenzetu Misri, dabi ya Zamalek dhidi ya Al Ahly. Mzee wangu shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Wema kabisa.
Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Leta habari.
Bwana hoja, marefa wapya ametangazwa kuimaliza dabi ya tarehe 25 siku ya kesho. Kwako wewe umelipokea vipi?
Mimi bwana, kwa kuwa wao wameamua kuwaleta sawa, lakini nawakanya sana marefari wa Tanzania ndo wajue kwamba kitu wanachokifanya sio cha thamani, kitu wanachokifanya kinawashusha gredi.
Ndio. Kitu gani iko cha thamani?
Kuwabeba beba watu bila kufuatilia sheria 17 za mpira, unawabeba watu kijingajinga au unachezesha mechi kwa ushauri wa mtu fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo matokeo yake ndio haya. Kwa wajijue kwamba wamezalauliwa na nchi pamoja na chama cha mpira.
Ndio.
Umeona, uwezi kwamba kuchukua watu kutoka Uarabuni ukawaleta hapa. Kwanza mimi nasema wale TFF wamefanya makosa. Sisi Afrika Mashariki kuna nchi kama 8.
Ndio.
Na nchi zote hizo 8 sisi ndo tunachukua wachezaji humo baadhi yao. Kwa nini utoke hapo ukachukua wachezaji nini marefari Uarabuni?
Ndio.
Lakini mimi nawaambia Yanga wakae mkao wa kula. Hawa marefari wametengenezwa.
Unasema?
Wakae mkao wa kula. Hawa marefari mimi na imani wametengenezwa. Kwa sababu Afrika Mashariki wachezaji wa marefari wapo tena wazuri ma international. Umeona? Unakwenda kuchukua wachezaji nini wa marefari Uarabuni? Inakuwaje? Tena ghafla.
Ndio.
Inakuwaje? Ukigomea unanyang'anywa na una pointi 3 na unanyang'anywa nini ushindi. Lakini sasa mimi nawashauri Yanga waelewe marefari wametoka wapi. Ni sawa sawa, kwani hata kule Misri wale nini si waligomea wakanyang'anywa pointi.
Ndio.
Kwa hiyo wao wasigomee, wacheze mpira lakini waangalie tashria za nini, wao wameamua nini.
Ndio.
Kwa sababu hatujui kama walishakaa nao kikao, lakini sisi wanachama na wapenzi swala hilo hatulijui. Kama wao walikaa kikao, hiyo shauri lao.
Ndio. Lakini mzee Chembela, watu wamekuwa na wasiwasi kwa timu ya Yanga kwamba Yanga ndo wamekuwa wamefurahi zaidi marefa kutoka nje kuliko upande wa pili. Moja kwa moja ikawapelekea kwamba hii mechi huenda Yanga ndo kataka marefa kutoka nje, hususani kutoka Misri, ndo maana wamefurahi kwa hivi vitu. Kwa upande wako imekuwa tofauti, unafikiri kwa nini? Hizi ni habari tu zinazosema mtandaoni au kuna ukweli ndani yake?
Mimi nasemaje? Hizo habari wanaongelea hao Simba ni uoga walikuwa nao, lakini mimi nina imani kubwa wale marefali Simba wanawajua, na kiongozi wao walikuwa kule Uarabuni anajua kama marefali wanatoka wapi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama Yanga anafurahia, labda anafurahia ina maana aonyeshe mpira wake. Unaona?
Ndio.
Lakini kwa sheria mimi nasema ghafla ghafla namna hii mtu una uwezo wa kugomea marefali, lakini utawagomea. Ukiwagomea ina maana kwamba tayari utachukuliwa pointi 3, kwa sababu wenzetu walichukuliwa pointi 3 hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini ndio mimi nasema wajiangalie, na wazee wa Yanga wote wajiangalie, Kigundula na Msua Kigundula, umeona, Jaji Msumi, Mzee Jumanne, waangalie hii issue ikoje, wasio wanakwenda mchaka mchaka tu, waangalie kama wameiandaa hii mechi sawa, lakini kama hawajaiandaa ina matatizo.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo lazima niwaambie hao wazee wa Yanga hao.
Kweli kabisa.
Maana hao ndo wazee. Huyu nini, huyu bwana Jaji Msumi yeye ndo mwenyekiti wa wazee, amekaimu kwa marehemu na wengine ni wasaidizi wake, lakini wajiangalie tena. Msipuzia Kigundula ajiangalie, Yanga ikifungwa sisi tunaathirika sana.
Ndio.
Kwa hiyo wajiangalie.
Wajiangalie. Na ikitokea mchezo wa kesho mnapoteza, Marefari wa nje, lakini pia Yanga inashindwa kunufaika na waamuzi. Itajulikana moja kwa moja kwamba nyinyi mlikuwa mnapendelewa kwenye ligi au vipi? Ndio maneno ambayo yanasambaa sasa hivi mtandaoni.
Hayo ni maneno ya kawaida. Sasa wakifungwa Simba
Wanasema kwamba Yanga wamewatetea marefa wa Tanzania.
wametengeneza Yanga, yani kwamba Yanga wakifungwa sasa Simba wakifungwa inakuwaje?
Simba.
Mimi nawasisitiza marefari wa Tanzania waache ujinga. Umeona? Waache ujinga.
Ndio.
Unaona wenzao wamechukuliwa kutoka Uarabuni huko kwa sababu gani? Kwa sababu wanachezesha mpira vizuri. Umeona? Sasa wao watachukuliwa na nani kwenda huko? Zaidi ya yule Arajiga. Arajiga kishapita na yule mwenzie. Wanachezesha mechi za Afrika. Umeona hiyo? Lakini wao sasa watapata wapi? Ndio hicho ninachokuambia, wajifunze. Washazalauliwa. Kama mwanamke ndio kishazalauliwa kabisa, anaolewa mwanamke mwingine. Yeye kishazalauliwa kabisa.
Lakini sasa mzee
Na so
Chembela wanasema hivi kwamba mkishinda kesho ina maana mmewatetea marefa wa Tanzania. Kwa nini kauli wanasema hivi?
tunawatetea marefari wa Tanzania kwa sababu gani? Wajielewe kwamba marefari na wao wale wana uwezo. Yanga ana uwezo wa kufunga sio kubebwa. Yanga atakuwa ana uwezo wa kufunga sio kubebwa.
Ndio.
Ndio utetezi utakaotokea huo. Umeona? Haya, nyinyi kwa mnasema kwamba marefari wa Tanzania wanatubeba. Hawa je, wanatujua? Kwa hiyo marefari wa Tanzania nao wanakuwa wamenyanyuka kipaumbele juu.
Marefa atakuwa kipaumbele. Kwa hiyo tutegemee nini katika mchezo wa kesho ambao unauona?
Mimi mchezo wa kesho na asilimia 89.3 kwamba ushindi utakuwepo.
Ushindi utakuwepo. Kwa nini mnajipa nyinyi asilimia kubwa?
Utakuwepo.
Wenzenu washakata tamaa kwamba hii ubingwa ni wa Yanga, lakini matokeo ya kesho wanasema ni sare.
Wao wamezungumza hivyo kwa uoga wao.
Ni waoga.
Ule uoga unawasumbua.
Ndio.
Kwa sababu huwezi kusema fulani ndio bingwa bwana, kwani ushacheza? Si ucheze? Umeona? Tamthilia ya mechi ya kesho imejionyesha kwenye mechi za mwisho zile.
Ndio.
Yanga kashinda 5, yule kashinda 1. Sasa ajiangalie sana Simba, anaweza kapigwa 5-1.
Anaweza akapigwa?
5-1.
Anaweza akapigwa 5-1. Mzee Chembela, unajiamini nini ukisema hivyo?
Si mechi ya mwisho si umeiona? Mechi za mwisho si umeziona?
Ndio.
Mimi nimeshinda 5, yeye kashinda 1. Na keshawahi kufungwa goli 5-1.
Ndio.
Sasa aweke kichwani, hizi goli zitanirudia. Ndio maana wana wasiwasi sana.
Okay.
Kwa sababu hapa mfululizo watu wamepigwa 5-5 hapa, 4-4 5 4-5. Na ilikuwa mwaka ule ilikuwa hivyo 4-5 4-5, matokeo ikaja ikapigwa 5-1. Sasa ile 5-1 ndio imekuja mwisho katika mechi za mwisho. Kwa hiyo iko ndani ya kichwa chake.
Okay. Tuliona ile mechi ya mwisho ya kutamatika kwa misimu yote, kwa timu zote imekuwa tofauti. Simba kikosi ambacho amechezesha akapata ushindi wa goli 1-0. Hii imekuwa watu wengi wanasema mbona kama wanajiandaa na mchezo fulani.
Wao wajiandae wasijiandae, lakini tunachotaka waje.
Wanachotaka walete timu.
Waje.
Leo halalamiki kuhusu nini?
Hiyo shauri lao sasa, wakilalamika kuhusu refa, wakilalamika kufanya nini, hiyo shauri yao.
Mzee Chembela, shukrani sana.
Haya, asante.